Besties, how are you doing, guys? Welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here or if it's your first time to come across this interesting video, make sure you subscribe, like, comment and share. And also remember to turn on the notification bell so that anytime I post a video, YouTube will notify you. If you're a returning subscriber, thank you so much for the support. And if you don't subscribe, of course, welcome and feel at home. This is Arm of Positivity and good vibes. Utazipata hapa hapa kwa hii channel. So kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe, like the video and also share. So guys, tuende straight kwa video yetu ya leo. This video, Obinna kuna video ambayo alipost pale kwa IG page yake, and this video ukiwatch vizuri utasikiza. You remember last year in the beginning of this year, Obinna kuna letter ambayo aliandikanga, and this letter alikuwa ameandikia management ya BB, amemwambia about marafiki wenye wako around yeye, and I think the same same thing Obinna ndio pia aliongelelea kwa ile video about friends, marafiki ambao wanakuzunguka. And oh, it seems like Obinna amejionea pia yeye amepatana na hizi mambo zote, cause alikuwa anasema that anytime you are trying to struggle, you are trying to grow, maybe your brand, maybe your business, the people around you are all fake, wanakuanga fake. Yeah, alikuwa anajaribu kusema that ile time unang'ang'ana, unaumwa kichwa kila siku, you are like yo yo yo, nitafanyaje? And kuna au unawaita marafiki around you. Au si marafiki, au watu wako pale cause kuna kitu ambao watapata kutoka kwako, or maybe at that time kuna kitu wanapata kutoka kwako, you see. Yani ni kama kupe, Ni kama kupe tu, kunyonya kunyonya kunyonya. That is what he was talking about. And by the way, hiyo kitu ina make sense cause nowadays kumeharibika, unapata kwa TikTok like Obinna or Baby Demo Facebook, yani mtu ako pale, Ana mtusi, ana mtusi, ana mtusi, alafu anarudi tena, utaenda umpate place ingine pale, anamsifia, anaongea vizuri kumhusu yeye, na huyu ni mtu ametoka, imagine kumtusi pale. You know, sometimes hao watu wanadhanianga that hawajulikani, but let me tell you, kama kuna hiyo tabia ya kutumia pseudo kutusi watu ama kutengeneza magroups ukiinsinuate watu waanze kuchukia wengine ama wasisupport wengine, wewe tu ushajulikana. Hii kitu imekuwa na Obinna bidhaa aliandika ile letter kule, alikuwa anajua chenye huwa kinaendelea and the kind of people wenye wako around baby na pia wenye wanamzunguka. Si ati hakuwa anajua, but imefika time amesema hapana, sitanyamazia. Na ukiona Obinna amefanya hiyo kitu, imemfika hapa, yaani imemfika hapa na akaona hapana, wacha tu niongee cause this is too much and yeah. Kama tafadhali, hata kama you are out there, angalia wenye unaita marafiki ama wenye unatry kusifu ukisema, "Oh, she's a good girl, she's a good guy, she's my real friend, she's my G, my friend." Wewe ndio ule mtu anakukula. Cause I remember hiyo time aliandika hiyo letter akiandikia management, fans and also the people bibi yake amewa try management try kufanya ile kazi inapaswa kufanya, wache kufuatilia life ya Dem wa Facebook. Ni kitu Obinna alikuwa already ashaona. Marafiki ambao walikuwa around huyu msichana walikuwa watu tu wa kumwaste. Na guys, sio kitu ili happen. Nyinyi mlijionea wenyewe. Kuna watu, by the way, wacheni niwaambie, hii rende ilianza ikiwa kubwa sana, ikiwa na watu wengi, lakini saa hii kwenye hii safari imefika, watu ni wachache sana wenye wamebaki tu na ile jina ya Obinna na Baby, wenye wamebaki tu waimba jina zao. Wengine walishatoka, wengine walishasema vile ni wabaya, wengine walishaenda wakaform groups kule. Na mind you, hao ni wale watu walikuwa wanajiita die hard fans. Hata sijui hiyo kitu by the way iliishia wapi. Kila time ukienda unapata mtu ameweka profile die hard fan wa Baby, die hard fan wa Baby, but nikuja kurealize hao ni wale watu wanatakanga. Unajua ukifanya kitu kama ile, mtu atakuwa na ile curiosity, atakuwa anataka, oh, nataka kujua ni nani, vitu kama hizo. So wengi wakiweka zile ma profile na kuweka hizo majina ati die hard wa Baby, die hard sijui wa Obinna, Hawakuwa wanaweka ati ni juu they are loyal ama true friends. Hapana, walikuwa wanaweka cause walikuwa nadhani or walikuwa na expect that ati watu watawakuja, watapata numbers, watawafollow, watawapenda. But at the end of it, what did they do? Ndio walikuwa wa kwanza kuanza kumtusi, kuanza kwenda kuform groups kule kumtusi. So mkiona Obinna akiongea hii kitu, msidhani ni chizi. Ni mtu amekuwa hapana, amekuwa akiangalia kila kitu inaendelea. Hiyo kitu ina happen kwa industry by the way. Unapata mtu akaa around kila saa anakusifu, but akitoka hapo ende huko nje, yo, anasema vile wewe ni mbaya, vile wewe uko, vitu kama hizo. Hizo ndo zile vitu Obinna alikuwa anatry kuangalilia pale. So pia it's a lesson. Kama you are out there, unang'ang'ana kugrow, unang'ang'ana kufanya nini na unaona kirinde iko around you, ukikwambia wakijifanya marafiki, chunguza sana. Chunguza sana katikati yao watu wanne ama watatu. Utapata, utakosa mmoja. Utakosa mmoja mwenye ako like, anajifanyanga, sijui nini, like si tulikuwa tunapata na comments kama hizo. Watu wanasema, oh, bibi anajifanyanga, oh, sijui nini nini nini, vitu hata sitaki kuongea hapa cause hapa tuletangi negative energy kwa this channel and it's bad. If unajua umechukia mtu, mchukie with your passion, mchukie with your passion. Kama umempenda, mpende with passion. Hiyo kazi ya kuchukianga mtu ile time, ile kujifanya unapenda mtu ile time uko na yeye ukidhani maybe utapata kitu at the end, alafu ukitoka hapo ukienda huko kwa watu wengine unaweza kusema vile yeye ni mbaya, sijui vile yeye yako. It's bad, it's bad. So kama hujawatch hiyo video ya Obinna, enda watch, jisikizie. Wale wa evidence, msikuja hapa kuniuliza evidence. Hiyo video iko all over. Hai kitu ina nini? Hiyo clip iko all over. Go watch it. And najua utaelewa chenye na try kusema kwa this video. So mi sina mengi na sitaki hii video kuwa long. So let me know what you think down there in the comment section. Make sure kama huja subscribe, ume subscribe, ume like the video, weka tu thumbs up and comment. Wale watu wa commenting, tafadhali just comment, share, turn on the notification bell ndio kila time nikipost YouTube atakuwa notify. Na nawapenda sana watu wangu, we are road to 7K subscribers and guys, tunaweza fika pale tu haraka sana tukijitolea and tuamue yo, tuende tuende tuende, tunaweza fika. So wachani niwachie hapo. Tell me what you think and let's meet on our next video guys. I love you and have a nice day ahead. Bye bye.